Kama amanura mtume sasa.
Yes, karibu sana ndugu watazamaji wa B1 TV. Sasa kama mnavyojua, tupo katika harakati nyingi sana na hapa niko pleni ya Ruzizi. Na pleni ya Ruzizi ndiko kuna mambo mengi yako yanafanyika, ndiko kuna sentire kubwa ya naweza zungumzia ya CNPSC, watu ambao wanalinda kuanzia pleni ya Ruzizi yote, Sud Kivu yote wanakuwa wako wanadhibiti. Kuna mambo kadhaa ambayo yamefanyika siku tatu ambazo zimepita. Mapigano ambayo yamefanyika maeneo ya Nyangezi, Wamlema na sehemu zingine, na tukaona ni vizuri sana kama tutakuja kutembelea haya maeneo, ukiachana na Operation Saidia Muzalendo ambayo tuko tunafanya kuanzia pleni ya Ruzizi na Fizi kote. Ni vyema kuiendeleza kokote. Hii tunafanya kwa ajili ya kuisapoti nchi, pia kuwasapoti wazalendo ambao wanajitolea kupigana kwa ajili ya taifa letu. Sisi wote kama unavyoona ni wazalendo. Kuna wengi hapa pia wanasema kwamba Rajabu labda amebadilika kidogo, lakini ni hivyo. Na tumekuja hapa tupata nafasi ya kuweza kuzungumza na msemaji wa CNPSC, kiongozi Dalto Wawela. Kuna mambo kadha ambayo atayazungumza na vita ya Nyangezi, vita ya Wamlema na jinsi wako wanaendelea na mikakati kwa ajili ya kuweza kuimarisha usalama maeneo ya Kivu ya Kusini, pia ikiwezekana Kivu ya Kaskazini na hata kuichukua nchi nzima. Na bila kupoteza muda, na tupo kwenye kambi hii hapa ambako kuna kila kitu na kiongozi mwenyewe. Sasa mbona sina kiti hapa kingine cha kukalia?
Nakuletea kiti.
Yeah, familia nazungumza naye, yuko hapa kama jinsi mnavyomuona na wengi wanamjua. Dalto sio mgeni kwenye vyombo vya habari. Wengi wanamjua, wengi washawahi kupata interview zake. Moja ambayo iliweza kutrend sana ni ile ambayo alizungumzia Baraka kuhusiana na vijana ambao wanaweza kukimbia kupanda boti kwenda Tanzania. Akasema kwamba hakuna kijana wa kukimbia, inabidi wote wabaki hapa hapa waweze kupigana. Na kuna mambo mengine mengi leo tutakwenda kuyasikia tofauti na yale ambayo aliyazungumza Baraka. Hapa tuko kwenye kambi ya kivita. Ukisikia vita huku ndo kwao na vita. Kiongozi jambo.
Jambo.
Baraka1 TV leo imekuja hapa na taarifa ambazo tumezipata kulingana na vita ambayo iko inaendelea maeneo ya Nyangezi na sehemu zingine tarafani Fizi. Na wewe pia ni msemaji wa CNPSC. Kwanza kabla ya yote tumekuja na Operation Saidia Mzalendo. Hizi hapa ni unga ambazo tumeleta kwa ajili ya operesheni hii, na tunaifanya hivi ili kuweza kusaidia sisi vijana na wale ambao wako wanatuangalia pia kupatia wazalendo ambao wako wanapigana. Una kauli gani kwanza kuhusiana na Operation Saidia Mzalendo?
Operation Saidia Mzalendo ni operation nzuri. Kwanza hata nishukuru Mungu, hata niwashukuru kwa sababu kufanya kitendo kama na hiki ni kujitoa.
Yeah.
Na hii ni mojawapo ya kupigana pia, sababu sisi sote hatuwezi enda ndani ya shamba la vita kukamata silaha na kupigana. Ukifanya mchango wako wa chakula na wewe unapigana moja kwa moja, sababu hautaenda ndani ya vita bila kula.
Yeah.
Na sisi watu wa vita huwa tunasema hakuna risasi yenye kuwa na nguvu kama vile risasi njaa, sababu risasi njaa ni risasi ambayo haikuwake na jeraha, haina jeraha ile ambayo tunasema blesse. Risasi njaa haina blesse. Kwa hiyo nashukuru kwa mchango na nashukuru kwa msaada. Hiyo ni roho ya kizalendo. Asante.
Yeah. Na jambo jingine ambalo mimi binafsi nimefanya ili ni kama Rajabu. Niliona siwezi kuja huku pia, sisi Wabembe tuna kawaida ya kuasa, eh? Nimekuja na kuku. Na hii kuku yangu nataka ni muase mzee William. Si kuku yangu iko wapi ile kuku?
Najua masuala ya kuku, yeye mwana haiko hapa, yuko nyumbani.
Yeah.
Tutamaliza hapa, tukishamaliza hapa.
Ningeacha hapo kwanza nitie nikupatie tawe pia utamfikishia.
Lakini alihitaji pia wewe peke umufikishie.
Voilà. Sasa kuku yangu ingeonekana hapa pia kuku yangu.
Ionekane na mnaweza ile kuku yake mule.
Kuku yangu kwa yaani wewe ule. Eh? Hii hapana. Lakini iko sawa. Okay, sawa. So ndivyo kwa kusubiria kuku. Hebu tupatie kifupi ya mambo ambayo yamefanyika kuanzia juzi maeneo ya Nyangezi na tuanzie Nyangezi afu tutaingia tarafani Fizi.
Kwanza tariki 17 za mwezi wa tatu Tulianza kufanya mapambano ambazo tulianza kufanya. Adui wakati alitoka Nyangezi alitaka baada ya yeye kuona kama sisi tunamfungia njia kupita Mplena Ruzizi hapa kwenye tuko barabarani, adui aliwaza akamate njia ya kupita Kaziba aingie Rurambo, Rurambo apite maeneo ya Minembwe. Lakini tariki 17 tulipata hiyo habari, tukaenda kumvuruga pale Rurambo. Rurambo ni milimani mwa mji wa Kaziba, tukamvuruga pale, tukamsukuma mpaka tukamuingiza katika mji wa Nyangezi. Ilipofika hapa majuzia tukafanya tena mashambulizi. Hivi tumefanya sasa mashambulizi matatu: Nyangezi, Nyantende na Mumosho. Na mpaka hivi shambulizi zinaendelea maeneo kama hayo. Tuliamua kufungua front katika mji wa Bukavu au kando kando ya Bukavu.
Yeah. Kuna wengi bado wanajiuliza, hawajaamini kwamba je, CNPSC iko inapigana ama haipigani? Ni masuala ambayo nimeyapata mengi sana. Kwa nini mzee anashindwa kuingia Bukavu? Shida iko wapi? Raia wanaulizia hivyo.
Ni vita, sio lazima kuambia watu kwa nini hatuyaingia katika mji wa Bukavu, lakini ni vita. Unajua M23 RDF wakati waliingia Goma walifanya miaka 2 kusudi waingie Goma. Na vita ni hesabu. Hiyo mambo ambayo tuko tunafanya ni mojawapo wa hesabu ya kuingia katika mji wa Bukavu. Hautaingia mji wa Bukavu na unaacha Nyangezi. Hautaingia katika mji wa Bukavu na unaacha adui iko kando kando. Ina maana tunakamata planification ya kudhibiti kando kando za Bukavu kusudi tuwe na assurance ya kuingia Bukavu bila kupata pingamizi yoyote. Hiyo ni strategia ambayo sisi tumekamata. Watu wasiwaze kama tufanye vita, tunafanya vita. Na vita inasikilika. Ukiuliza watu wenye wako Nyangezi, ukiuliza watu wenye wako Bukavu watakwambia kama CNPSC tuko tunafanya vita. Tena vita kali.
Yeah. Swali jingine kabla tujaenda tarafani Fizi, sio maeneo ya Uvira. Juzi kumesemekana kati ya FARDC, baadhi ya FARDC wanataka kuchukua commandment. Wazalendo ni wengi, kwa hiyo wanataka wao ndo wapande juu na waanze kukomande hii maeneo yote, na hii inaleta paniki kwa wazalendo. Hili swala mnalichukuliaje?
Unajua sisi wazalendo tunatofautiana. Wakati sisi tulitoka Fizi tulifikia Uvira na sisi pia. Lakini baada ya kuona kulikuwa confusion ya masase kulia, kulikuwa wizi ulikuwa kupitiza kabisa, tukaamua kutoka kule tukue huku kuma front. Na kuna wandugu zetu wazalendo pia ndio ambao wako mule ndani ya mji wa Uvira, wenyewe tunahitaji kabisa waachane na kufanya maadministration yenyewe tunaita administration parallèle. C'est-à-dire sisi wazalendo ni reserve armée ya défense, na reserve armée ya défense ni institution ya serikali. Hatuwezi tukafanya ingine serikali tofauti na serikali yetu ambayo sisi tunajua ambayo ni serikali ya Kinshasa. Na kama sisi tuko huku kumafro ni kuproteger na kufanya defense ya ile mji wa Uvira. Wazalendo wenye wanahusika na mambo ya kufanya ingine maadministration mule, si tuko tunawaambia waache kabisa, na inaweza kuwa kutokujua, tuko tunawashauria waache hivyo.
No. Kuna hapa juzi juzi kulitokea vurugu kidogo pale kwa boda ya Burundi na Kongo. Baadhi ya wazalendo wanaanza kufanya kazi ya banani wanani wa kopera pamoja na wadeklara kwamba vitu vinaingia, wao wanasema ni vya mzalendo fulani, vinapita. Sasa vinaleta ile polemiki kama jinsi ulivyosema, administration ambayo iko parallels. Vitu kama hivi kwa upande wa CNPSC mnaweza kuvijere namna gani? Je, hamna watu pale ambao pia wako wanahusika na hivi ama mnafanya?
Sisi hatuwezi tukaweke watu pale. Ndio maana mimi nilisema kama hatuwezi kufanya administration yenye iko tofauti na administration ya serikali. Wazalendo wenye wako Uvira walihusika na ile mambo na waliprofite kufanya hivyo sababu kulikuwa absence ya autorité de l'État. Unajua wakati Bukavu ilikamatiwa, wakati Kamanyola ilikamatiwa, wa autorité wote provinciale walikimbia, wengi walienda Burundi, wengine bo. Kuna wengine ndio vice gouverneur alibakia pale Uvira, ni mtu wa msimamo kabisa. Kwanza tunamsifia kwa msimamo wake, ni mzalendo kabisa halisi.
Jean-Jacques Elakano.
Jean-Jacques Elakano ni mzalendo, ni mzalendo kwa sababu katika matatizo yote ambayo ilipita katika mji wa Uvira tuliona yeye kabisa alikuwa Alikuwa anahusika moja kwa moja kwa kuleta amani
Pamoja na Kifara Kapenda Kiki.
pamoja na jeshi la FARDC lenye lilibaki na msimamo na wazalendo ambao walibaki na msimamo. Antuka Vice Gouverneur Jean-Jacques Elakano alionyesha msimamo na alichangia kabisa kwa kuleta amani na kwa kurudisha autorité politico administrative katika mji wa Uvira. Ni kusema wakati Uvira nani Kamanyola ilikamatiwa, jeshi wengi walikimbia, polisi ilikimbia, wazalendo ukajikuta wao ndio serikali ambayo ilibaki katika mji wa Uvira. Na wakati wazalendo walijikuta wao ndio serikali yenye ilibaki katika mji wa Uvira, na serikali sasa inakuja kwa kusema wafanye sasa remise et reprise, ndio ile sasa processus ambayo tuko nayo. Lakini ile ndio ilikuwa tatizo, kulikuwa hakuna serikali.
Okay.
Wao ndio wenyewe walikuwa serikali.
Je, CNPSC hamuoni wasiwasi hapa kama FARDC itachukua command? Juu tusidanganyane, asilimia kubwa ya raia hawana confiance na FARDC. Wanataka wazalendo ndio waendelee kudhibiti haya maeneo yote. Sasa endapo mkiwapa tena FARDC wao ndio wachukue mamlaka ya kuongoza hizi maeneo, hamuhofii kwamba adui anaweza kaingia?
Adui hataingia sababu unaona Nord Kivu au na Bukavu kulikuwa madhaifu fulani, na sijui kama ile madhaifu inaweza ikarudilie tena.
Lakini ndio wale wale ni FARDC tu wale.
Lakini ni wale wale. Lakini ile kitu ambacho naweza nikakwambie ndugu mtangazaji ni kusema nini? Unajua sisi tuko jeshi la akiba. Sisi tuko jeshi la akiba. Jeshi la akiba ni kusema mkifaransa reserve armée ya defense ndio sisi. Na wakati sasa sisi tuko jeshi la akiba, kuna jeshi kamili. Jeshi kamili ndio FARDC.
FARDC ya.
Mwananchi au raia wa Kongo awe na confiance asikuwe na confiance, ndio ule ule jeshi wake, ndio ule ule askari wa kwake. Ni kusema hata kama mimi raia wa Kongo anaweza kakuwa na mimi mzalendo confiance, lakini sio kusema mimi nikamate fasi ya askari wa kawaida au askari mwenye anaitwa askari. Mimi niko mzalendo na askari anaitwa askari. Cha lazima ni kusema hivi, sio FARDC wote ambao wanakuwa wabaya. Hawa sio FARDC wote ambao wanakuwa wakimbizi au wasaliti. Ndani ya FARDC kuna wa FARDC wa patriote. Ndani ya FARDC kuna wa FARDC ambao wangali wanaweza kujitoa kutumikia nchi, sio wote. Ni kusema tukigeneralize FARDC wote, tukitia kwa ujumla FARDC wote ni wabaya, hiyo itakuwa makosa. Kuna FARDC ambao wanafanya kazi na kuna FARDC ambao wanaweza wakafanya kazi na kuna FARDC wasaliti. Hatuwezi tukatia wote kwa jumla, hiyo itakuwa kosa kabisa. Kuna FARDC wenye wako Lubumbashi, unajua kama hawapigana. Kuna FARDC wenye wako Kinshasa hawapigana. Ina maana sio kufanya generalite ya kusema FARDC wote ni wabaya, hapana. Hiyo ni itakuwa kuonea FARDC wa moja.
Ya, nafikiri maswali yenu ndo haya hapa. Haya yalikuwa ni maswali muhimu sana ambayo watu walikuwa wanauliza. Walikuwa na wasiwasi kwa kusema kwamba mkiwachia hawa jamaa hii nafasi wataharibu. Nafikiri Serge amezungumza kila kitu. Kwa wale ambao wamesikia, wameelewa. Ujumbe wako ni upi kuhusiana na haya mambo ambayo yako yanaendelea hapa tarafani Uvira na pia kipande cha Nyangezi kabla tujaingia Fizi?
Na wasa mko mnaona na macho, wakati sisi tuliingia katika hii plane ya Ruzizi, adui ainge sikujitapa
No, inaonekana.
wala sijipige ukifua. Ni kusema kama sisi tungepitisha siku mbili hatujaingia hapa katika plane ya Ruzizi, adui angeingia Uvira. M23 angeingia Kalemie bila problem, sababu kulikuwa kabisa ile yenyewe tunaita promenade ya santé, hakukuwa na blocage nafasi yoyote ile. Sisi tukakuja kumsimamisha. Kitu ambacho tulifanya, tulimsimamisha na tuna rassurer population kusema hapa kwenye sisi tunapatikana mwi plaine ya Ruzizi tunafunga kabisa. Yani hapa tunafunga, hakuna nafasi ambayo adui anaweza kapitie. Tunasikia watapita huku milimani, wataenda njia za Urega, lakini hapa kabisa tunahakikishia raia ya kwamba hamna njia ya adui kupita hapa. Hapa kabisa tumefunga kabisa.
Ndio hilo.
Hapa ni amani kabisa.
Ndio hilo ambalo niko nawaambia kwamba plane ya Ruzizi ni amani.
Ni amani kabisa hapa.
Nyuma nyuma hapa tulifika mpaka nani pembeni ya Katogota. Nikamwambia ni amani imetawala.
Ni amani.
Na msemaji hapa pia anasema amani imetawala.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu zangu wote ambao wako wapi na wapi na wapi, ndugu zenu huko waje walime, wafanye biashara. Fizi kuko problem. Nimepata habari jana watu wanasema kwamba Fizi kuanzia juzi wa Mlema na sehemu zingine kule kote mambo yanachacha. Hali ikoje kule?
Hali kwanza kipekee katika mji wa Minembwe. Mji wa Minembwe ni mji ambao unapatikana mu territoire ya Fizi bien sûr, inapatikana mu territoire ya Fizi, mu secteur ya Lulenge, mu groupement ya Bashimunyaka Sud. Bashimunyaka Sud ni groupement ya chef de groupement Kitongo, anaitwa Kitongo Kashindi. Ni kusema baada ya FARDC kufukuzwa katika mji wa Minembwe na Twirwaneho, M23 Twirwaneho, wazalendo tulikamata jukumu ya kuencercler mwingine wa Minembwe. Na wakati sisi wazalendo tuliencercler njia zote, tulifunga njia zote za mji wa Minembwe, tukaprive watu wenye kupatikana katika mji wa Minembwe na activities zozote zile. Yaani hakuna biashara ambayo vinatoka kupitia barabara kuingia katika mji wa Minembwe. Raia wa Minembwe wanahangaika na chumvi, na raia wenyewe Twirwaneho wenyewe wanahangaika na chumvi, wanahangaika na chakula. Kwa hiyo tulibloke njia zote za kumpatia adui. So unajua nilikwambia hapa kama adui njaa ni adui mwenye anakuwa nguvu zaidi sana. Na adui ni sherti tumfungie njia za chakula. Na hiyo ni mastrategia ambazo sisi CNPSC tulikamata kusema tumfungie adui njia za kupata chakula, na hiyo tuliifanya. Sasa hapa majuzia wakati waliona wamechoka na njaa, Twirwaneho hapa tariki 1 za mwezi wa 4, hapa mwezi 2025 hapa majuzia, adui alijikusanya akashuka katika mji, akataka kupenyeza apite afike kwa mlima na aingie katika mji ambao unaitwa Lusuku. Shabaha yake ilikuwa selon renseignement tulipata, sababu kuna mateka ambazo tulikamata. Shabaha yake ilikuwa kusema aingie kwa mlima na aingie Lusuku ajiravitae na chumvi na ajiravitae na chakula, sababu anakufa na njaa pale Minembwe. Lakini cha ajabu wakati walikuja kushuka hawakuingia hata katika mji wa mlima na hawakuingia katika mji wa Lusuku. Cha ajabu ni kusema jeshi la CNPSC lilikuwa imara na lilifanya mashambulizi makali, na wenye walikufa walikufa na wenyewe tulikamata. Yaani hawakuingia kabisa.
Kwa sasa hivi yale maeneo tuseme kwamba yako salama.
Usalama upo kabisa kwa mlima, usalama upo, Lusuku usalama upo. Barabara mzima ile yenyewe tunaita Rute Mwenga usalama upo, umedhibitiwa na CNPSC imedhibiti na jeshi liko imara kwa kufanya usalama wa raia.
yote Isipokuwa tu Minembwe ndo iko encerclé.
Minembwe tumeencercler, tuliona ya kwamba kwa kufanya aso, kwa kuingia Minembwe ni taratibu ambazo tutakamata. Lakini tunajua wakati sisi tunaingia Minembwe, tutaingia Minembwe bila kupiga risasi, sababu tutakuta watu tayari wamekufa na njaa. Si unajua kama mtu anarejea na njaa hataweza kupiga risasi wala hataweza kushika tasira. Si unajua hivyo.
Yeah.
Njaa ni hatari.
Yeah, okay. Sasa msemaji wa CNPSC, taarifa zingine ambazo watu wengi wako wanataka kuzielewa na kuzijua kiundani zaidi kuhusiana na jinsi Fizi iko inaendelea. Hapa juzi juzi tulimpoteza Luteni Jenerali Kibukila Mtetezi, na ilikuwa ni ajali ambayo ilijitokeza ghafla na wengi hawakutarajia. Mengi yalisemekana na nukuu baadhi ya maneno ya watu. Watu baadhi wanasema kwamba kuna mkono wa CNPSC ambao ulitumika ili kuweza kumeliminate Luteni Jenerali Kibukila. Kama CNPSC, hizi shutuma unazizungumzaje?
Ni kusema watu huwa wanaongea na sio kila neno ambalo watu wanaongea ndio litakuwa la kweli. Watu wanaweza wakaongea sana, lakini pia uongo unaweza kuwa sana. Ni kusema sisi hatuhusike hata kwa umbali wala kwa karibu kifo cha ndugu mtetezi. Kwanza tulipatia jamaa lake pole, tulilipa pole. Na ni mpambanaji kabisa ambayo ni leader, ambayo ni Seigneur de Guerre, alifanya kazi kubwa katika mji wa Fizi na katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sisi hatuhusike kabisa na kifo chake. Najua mnajua mambo ambayo ilipitikana ni fujo katikati yao huko kwenye walikuwa. Sisi tuko huko katika mplene ya Ruzizi. Tutahusika kivipi kwa kifo cha mtu ambaye alifariki hapo Lweba? Ni shutumu la watu tu, na utaambia watu wasiseme. Lakini pia kila kitu ambacho watu wanasema sio kinahitajika kuwa cha kweli. Hapana. Sisi hatuhusike kabisa. Tulideplore na tulishangaa na kifo hiki. Hata sisi pia tulishangaa na sisi pia tumepoteza, kwa sababu ni mpambanaji mwenzetu ndio mwenye amefariki, ametoweka. Hatuhusike kabisa.
Unaizungumzia serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wazalendo wamekuwa wakisuasua sana katika kufanya hatua ya kwenda mbele, mashambulizi na mengine. Je, kuna chochote ambacho mnapata kutoka serikalini ikiwemo vifaa vya kijeshi, vyakula na mahitaji mengine, madawa?
Serikali hata kama hii yajibu Haiyajibu ipasavyo, lakini unajua kila kitu ni processes. Kila kitu kinaenda polepole. Hata watu wakupewa risasi na wakupewa silaha ni sherti mjue watu ambao unapatia silaha ni wangapi na watu ambao mnapatia silaha wanajua kupiga hizo silaha, na ni processes ambazo serikali iko nazo za kutupa silaha, lakini polepole wako wanaenda wanatusaidia kidogo kidogo, ijapo tungae tunalaumu serikali wanashindwa kutupatia kabisa ipasavyo moja kwa moja tufanye kazi ya kuonekana, lakini tunajua kila kitu ni processes. Unajua mbele tulikuwa mbali na serikali na hivi tumekaribia serikali na yote inaenda polepole. Mimi nawaza sisi tumejitoa, atulipwe na serikali inajua hivyo. Na wakati bali legalize institution yenye inaitwa Reserve Armée ya Defense, yani RAD, najua tumekuwa watu wa serikali na tutafanya kazi kupitia appui ya serikali.
Sasa hivi kuna vitengo vitatu, magaidi wamejigawa mara tatu. AFC, M23, Twirwaneho pia wako ndani ambao wanasadikika wao watadhibiti maeneo ya Seed. Nangaa na wenzake watachukua maeneo ya Kisangani wakifanikiwa kwenda kule na sehemu zingine za Ituri, M23 Bukavu na Goma. Na baadaye watakwenda kwenye mazungumzo na tayari wako wanazungumza, wameenda Doha mara kwanza, wameenda mara ya pili. Unahisi kwamba yale mazungumzo wakikubaliana, wazalendo watakuwa nafasi gani?
Sisi swali ni nzuri. Sisi wazalendo kupitia mazungumzo, kwanza sisi hatuhusike na mazungumzo. Unajua sisi kama sisi tulikamata silaha kwa sababu souveraineté yetu iko menacée, iko mu danger. Na kama kutakuwa makor wala kutakuwa makubaliano yoyote ya kuhusu serikali yetu na waagresseur RDF au M23, sisi hatuyaalikwa wala hatuyapata, hatuyajua kama kitu gani ambacho kinaendelea, hatuyajua hivyo. Lakini kitu ambacho sisi tunatambua ni kusema tunaendelea na vita. Hiyo ndio nitakwambia, tunaendelea na vita sababu sisi hatuhusike kabisa.
Kwa hiyo hata kule wakielewana kwamba okay, nyinyi mtabakia kule, mtaongoza kule, sisi huku ni motion.
Sisi kwanza tunashauria serikali na tunashauria rais kusema hakuna kitu ambacho kilisharibika. RCD Goma ilikuwa ilishakamata kipande cha mchi, unajua Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, RCD ilikuwa RCD KML ilikuwa kipande cha Kisangani cha Province Orientale. RCD Goma ilikuwa inakamata Goma, Bukavu na kushuka mpaka kufika manivo za Pweto. Kulikuwa pia MLC ya Jean Pierre Bemba ilikuwa inakamata kipande ya Mbandaka, nani province nani Equateur. Ni kusema lakini hawakuweza vita. Kuweza vita ni kushika madaraka ya Kinshasa, lakini hawakuweza vita. Ilifikia mpaka wakafanya gouvernement ya 1+4. Ni kusema hapa hakuna kitu cha ajabu ambacho kilisha kufanyika kenye kinaweza pelekea Rais Tshisekedi akubali makoro, sababu awala akubali kwenda kumeza meza majadiliano na RDF. Sababu nchi haiweze ikajengwa kwa misingi ya makoro. Unajua kama tuko na matatizo ya leo, matatizo ambayo tunaishi leo ni matatizo ya Akoro ya Lemera ambayo Laurent Desire Kabila alifanya na wakati alikuja na alliance inaitwa AFDL. Ile makoro ya Lemera ndio yenyewe inatutia matatizo. Pia kukakuwa makoro ya RCD ni nyingine makoro ambayo ilitupelekea kufika mguvernema ya M+4. Nao ni nyingine matatizo. Tunaingia mu makoro ya CNDP. Hii makoro ya CNDP ya le 23 mars ambayo ilifanyika pia M23 1 na M23D. Hii M23D iko ina déclarer makoro za CNDP za le 23 mars 2009.
2009, yeah.
2009 njo makoro ambazo wanadai. Ni kusema kisha maakoro kunakuwa zingine akoro na kisha maakoro kunakuwa zingine akoro, na wakienda kusinye zile akoro kutakuwa mwingine mwenye atajidai naye zingine akoro. Ni kusema nchi haiweze ikajengwe kwa misingi ya makubaliano au kwa misingi ya makoro. Na ndio maana sisi tuko tunashauria serikali yetu, hakuna kitu ambacho kilisharibika. Tubaki na msimamo wetu wa kusema tutampiga adui, adui ana nguvu. Sisi tuisha mpima hapa Nyangezi mara pili, tumeona ya kwamba hana nguvu.
Ni
Mambo ya makoro sisi haituhusu kabisa kama wazalendo.
adui ni legelege sana. Mnyarwanda ni mtu laini sana, hawezi kupigana.
Hawana nguvu, hawana nguvu. Sisi tunahusika moja kwa moja kwa vita, lakini mambo ya mikutano yenye iko Doha, sisi mtangazaji, sisi hatuhusike kabisa.
Ndani ya nchi tuna wasaliti wengi, pia ndani ya wazalendo pia vile vile kuna ambao wanasemekana pia ni wasaliti.
Ndio.
Tukizungumzia wasaliti, tuanze na kiongozi wa wasaliti, baba wa imani wa wasaliti ambaye ni Corneille Nangaa. Unamzungumzaje?
Corneille Nangaa, mimi naweza nikaseme Kifupi, Corneille Nangaa amedanganyika, sababu kama angekuwa mtu mwenye anaweza kujiita mkombozi wa Wakongomani, angesubiria election ifikie, achaguliwe, apite kidemokrasia.
Basi.
Lakini wewe auweze ukadai kutetelea watu kisha wale watu tena njoo unaua. Sasa unatetelea nyama wala unatetelea nani? Tukianza tangia mwanzo wa hii revolution yao, kwa hii agression yao, tuangalie tangu mwanzo mpaka sasa, hesabia watu ambao walishakufa. Sasa ukihesabia watu ambao walishakufa tangu waanze vita mpaka sasa ni watu wengi sana. Sasa wale watu ambao wanakufa sasa, wakati anajidana anatetelea watu, atakuja kuchunga wanani na atatetelea wanani? Ile mambo ya watu vitu vya watu ambao vinaharibika hivi. Kuna magari ambazo Goma hakuna gari ya mzuri ambayo inaweza tembea. Mkongomani hawezi onekana na gari Goma.
Wako wanavusha Rwanda.
Wako wanavusha gari zote Rwanda. Mkongomani hataonekana na kitu cha mzuri, gari ya mzuri haitaonekana Bukavu, wako wanavusha Rwanda. Kolta yetu, oro zetu zote ziko zinavuka Rwanda.
Hata ya magari ya kujenga barabara hapa ilikuwa inakuja hapa.
Aha, na hii matrakteri yote iko natoka inaenda Goma.
Wameyabeba.
Nikuse inaenda Rwanda. Nikusema hautasema kama unakuja kutetelea mtu tena ule mtu uko na muiba. Ambacho Corneille Nangaa amefanya ni kosa kubwa na ni kosa yenye nilishukuru kwa sababu alikuwa condamné à contumace ya kusema mali yake imedhibitiwa na serikali na yeye alifungwa kifungo cha maisha.
Na serikali.
Hiyo tulishukuru sana serikali ya Kongo ilifanya kizuri, ilifanya mambo mazuri na ministre wa justice Constant Mutamba ni mtu mwenye amejitoa na anaonyesha ya kwamba ni mzalendo, kutangaza kabisa kufungwa kwa Corneille Nangaa kifo cha maisha na kudhibiti mali yake ni kitu cha lazima sana. Mambo ambayo Corneille Nangaa alifanya ni usaliti, amesaliti nchi na amesaliti wananchi.
Nchi. Rwanda ina mipango yake, Kagame ana mipango yake. Ushawahi kuota siku moja kwamba Joseph Kabila atakuwa anahusika na hii mipango pia?
Unajua kama unasema, ukisema Kabila unasema Kagame. Kabila na Kagame ni kitu kimoja. Kwanza Kagame ni parrain politique wa Joseph Kabila, ni parrain politique wa kwake. Na ukisema wamambre wengi sana, wamambre wengi wa PPRD au wamambre wengi wa proche sana wa Kabila ni watu ambao sisi tunasuspectia kwamba wanahusika moja kwa moja na kitendo hiki ambacho kinatokea huko Nord Kivu. Hatutataya watu, lakini kufuatana na dalili na kufuatana na muonekano ambao sisi tunaona ya kwamba wajamaa wanahusika na mambo hii.
Na PPRD ina wabembe wengi huko kwetu, wengi wakina Prof wakina nane nane ni wengi.
Adui hana kabila. Unajua adui hana kabila. Sio siseme ya kwamba kila mubembe atakuwa mzalendo.
Kwa upande kwanza wa usaliti,
Kwa upande wa saliti, mubembe anaweza kuwa msaliti.
Mubembe anakuwa msaliti, na msaliti wa Mubembe anafanywa vipi kwa Wabembe?
Yeah. Unajua msaliti wowote, awe msaliti wa Mfuliru, awe msaliti wa Mubembe, awe msaliti wa Mkasai, awe msaliti wa Mundande, msaliti wowote ako na peine yake hii moja.
Moja.
Msaliti wa Mubembe na msaliti wa Mfuliru na msaliti wa Munyindu na msaliti wa Murega, wote wana peine moja. Kama msaliti iko na peine de mort, maana msaliti wa Mubembe atakuwa na ile peine de mort, maana msaliti wa Mundande atakuwa na peine de mort. Peine haichague kabila au sanction. Haichague kabila au haichague mtu fulani, sura ya mtu au visage yako, hapana. Mtu anapata peine kufuatana na kosa. Kosa ni kosa, aiangalie Mubembe wala aiangalie Mfuliru, aiangalie. Tunazibu msaliti wowote ambao anaitwa msaliti.
Msaliti. Vijana na wakaaji wa Bukavu na Wagoma na Nyabibwe, Minova, Sake, pia mpaka Rutshuru na Masisi, niko nazungumza nao sana. Wengi wanalia, tunataka ukombozi, tunataka ukombozi. Tuambilie CNPSC kwa sababu tusidanganyane, katika kundi ambalo linapewa kipaumbele sana na wananchi ni CNPSC ya Mzee William Amuri Yakutumba.
Ndio.
Tuambilie mzee aje atukomboe huku, tunateseka, tunakufa, tunahangaika. Haya ni maoni yao ambao wananiambia mimi nije nifikishe.
Ndio.
Unaweza kuambia nini au raia maelfu ambayo inahitaji msaada?
Ni kusema kama raia ya Rutshuru na raia ya Masisi na raia ya Nyiragongo wanataabika sana na wanahitaji sisi twende tuwagomboe, sio kwa bure, ni kusema wana habari zetu. Wana habari zetu za kazi ambayo tunatumika na wana habari zetu kwa maeneo ambazo sisi tunadhibiti na au wala sisi ambazo tuna maeneo ambayo sisi tunaikaa. Ni kusema sisi hatujawasahau.
Hatujawasahau, ila kila kitu ni mpangilio. Sisi tuko njiani. Unajua kutoka Fizi kufika hapa ilikuwa pia processes. Na kutoka hapa kufika Rutshuru wala kufika Masisi, kufika Nyiragongo pia ni processes na pia ni strategy. Hatusahau, hapana, wala hatuachilie. Tuko njiani, tunaenda huko.
Bukavu ni hapa hapa karibu.
Ndio, tunaenda huko, tunaenda. Hapa tuko njiani kwa kwenda. Ukitoka hapa kwenda Bukavu ni makilometra za kidogo. Na unajua kwenye kuko flow yetu saa hii hapa Nyangezi na Mumosho na Nyantende, si ni karibu na Bukavu. Ni kusema kama tunakomboa Bukavu tayari tutakuwa tuko tunaangalia mji wa Bukavu wa Goma ngambo yetu hivi.
Goma ile pale.
Ni kusema tuko njiani.
Okay.
Wasiwe na shaka kabisa, tuko njiani, hatuwaachilie. Kilio chao ni kilio chetu.
Okay. Mnasikia ndugu zangu, kilio chenu ndo kilio chetu. Kapteni Rajabu. So CNPSC itafika kule Bukavu kote, watakuja na Mungu tu awape nguvu ndugu zetu, wazee wetu ambao wako wanapigana, wanamwaga damu kwa ajili ya kusaidia wananchi.
Ndio tutafika. Ndio tutafika kabisa.
Nasikia tutafika. Kwa hiyo acheni papara.
Ndio. Waacheni papara kabisa.
Jambo ambalo ningetaka nigusie pia, raia pia wanateseka sana. Licha tupo kwenye fujo, lakini raia wanateseka na kamba ambazo ziko barabarani. Kamba za barabarani kuanzia kote tu. Mi binafsi nakuwa niko napigana sana na makamba. Unaona mzee? Sasa unakuta kuchangia ndio naweza kuchangia, sasa sina. Nitafanyeje? Hao watu mnawaambia nini juu ya kuangalia kama mtu ana msimsumbue, na kama mtu anacho anachangia?
Sisi kutoka Uvira mpaka utaingia Katogota hautasikia kuko kamba ya CNPSC.
Kauli ya CNPSC ni kauli nzito sana, na mzee akiambia wengine wote wanaweza na wanamtii na wanasikiza ambacho anawaambia juu.
Ndiyo, unajua CNPSC sisi kama vile wababa, sisi kama vile wakubwa, wengi ndio mnawaita kama ni sisi tunawaongoza. Lakini baadhi ya watu wameshika silaha hapa karibuni karibuni. Wameshika silaha hapa karibuni karibuni. Wengi wamekamata silaha bila malengo. Wamekamata silaha bila malengo. Wamekamata silaha, silaha inakuwa kitu chake cha kuiba. Silaha inakuwa kitu chake cha kutishia nacho watu. Sasa wale watu kwa kusema umtie kwa mstari ni kuenda naye polepole. Unajua mtu mwenye kuna silaha kwa kumaliza kiburi yake ni kwenda naye polepole.
Okay.
Sisi hatuna kamba, hatuna bariere kutoka Uvira mpaka kuingia Luvungi. Lakini wale wenye wanatia makamba tuko tunawaambia waondoe makamba. Sababu kama sisi tulikuja huku, tulikuja tugomboe watu na tulikuja watu watembee na amani. Na unajua wakati wa vita hakuna kwake pesa. Hautaambia mwenzako mwenye alikimbia makao yake, mtu alikimbia Bukavu akahamia Luvungi, mtu alikimbia Bukavu akahamia Uvira, ule mtu atakimbia na pesa? Hapana. Na ndio maana tuko tunashauria ndugu zetu wale wote wenye wako najiita wazalendo waachane na mambo ya utozo na tozo, waachane na kuweka makamba barabarani. Hapana, hiyo haitatusaidia kitu.
Okay.
Hiyo ni kutesa kabisa raia yetu ambao sisi tulijitoa kwa kuitetea na kwa kuilinda.
Kuisaidia.
Yeah.
Kiongozi, mimi nakushukuru sana, nakushukuru sana kwa muda wako, lakini kabla sijamaliza ningekupa nafasi pia dakika 2-3 uongee na wananchi na dunia na Kongo ambayo iko inakutazama sasa hivi. Lolote ile ambalo unaona kwamba ungeweza kuongezea sasa hivi, muda ni wako.
Kitu cha kumalizia nacho ni kusema watu wako wanasema sana CNPSC imekawia Luvungi, CNPSC imekawia Muplena Ruzizi. Nitawaambia kitu cha kwanza, sisi kama tuko Mplena Ruzizi, lakini majeshi haiko tena katika Plena Ruzizi. Majeshi yetu imesogea kabisa katika mji wa Bukavu. Majeshi yetu ukiuliza watu wa Nyangezi watakwambia kila siku wako wanasikia mlio wa risasi. Ukiuliza watu wa Nyantende watakwambia kila siku wako wanasikia mlio wa risasi, Mumosho wako wanasikia mlio wa risasi. Sauti ya risasi inaisikilika katika mji wa Bukavu. Ni kusema sisi kama tuko hapa tuko tayari, tuko mbele. Na kama tuko mbele, tuko njiani kwa kuenda libere au kwa kuenda okoa ndugu zetu wenye kupatikana Bukavu, Goma na maeneo yoyote ambayo imevamiwa na Rwanda. Ni kusema tunahakikisha hiyo. Na kitu cha pili ni kusema maeneo yote ambayo sisi tunapatikana, sisi CNPSC tuko tunahakikisha usalama uwe usalama wa kudumu. Kabla sisi hatuyaingia hapa, risasi ilikuwa inapigwa kila mara, kila kucha risasi ilikuwa inapigwa.
Lakini hivi risasi iko inapigwa ndiyo, lakini tuko tunafanya hawa wote wazalendo ambao tulikuta huku, mwenye tuko tunashika, mwenye tunakamata napiga risasi, tuko tunamwazibu vikali. Ni kusema ndugu zetu wa Kongomani wenye kuwa ndani ya nchi na wenye kuwa nje ya nchi, watu sawa vile wa diaspora, wajue ya kwamba huku kuko wazalendo CNPSC ambao walijitoa na wako déterminés kwa kufanya kazi. Nitasema pia en résumé, watu wako wanasema sana kuhusu mikutano ambayo iko na inaandaliwa huko Doha. Nilibisema hapa sana na ndugu mtangazaji, ni kusema hiyo mambo ambayo iko nasemekana huko ya makor au ya mikutano, sisi hatuyahusika na hiyo, hatuyahusika sababu sisi CNPSC tulisema nchi haiweze ikajengwe na misingi ya makor, nchi haiweze jengwa na misingi ya makor, na kama nchi haitajengwa na misingi ya makor, sisi tukae tunaendelea na kazi, sababu souveraineté yetu iko mu danger. Mpaka watatuambia kitu gani ambacho wataongelea kwa hiyo mikutano, ndio tunaweza tukatoe neno letu la mwisho. Lakini kwa sasa kabisa tungali tunatia vita ingali kipaumbele. Kugomboa Bukavu, kugomboa Goma, kugomboa Bunagana ingali. Shukuru kwa sababu kupitia nyinyi habari itaenda na kupitia nyinyi mtajua kitu gani ambacho CNPSC inafanya mu plaine ya Ruzizi, mtajua kupitia nyinyi diaspora na wakongomani wa ndani watajua kitu gani ambacho kinaendelea Nyangezi, kinaendelea Mumosho na kinaendelea Nyantende na kando kando ya mji wa Bukavu. Asante sana.
Asante sana kiongozi, na nashukuru bana, tunashukuru sana.
Ndio, asante.
Ngai oyo bomo nao nayebi ke bandeko na biso ya Kisasa, ya Lubumbashi, Kolwezi, donc partout en RDC, bolanda Baraka1 TV. Toza na camp ya CNPSC ya mzee William Amuri Yakutumba. Kuna swali moja ambalo nilisahau na jana nilifika hapa. Kuna watu wametapakanya habari kwa mtandao, wanasema kwamba mzee William Amuri Yakutumba juzi kuamkia jana aliingia Mwambiskad na hivyo alishambuliwa kwa risasi na akapoteza maisha.
Wala haja ingia Mwambiskade, wala hakuna haja ingia katika ambiskade. Wala hakuna vita ambayo tulifanya hapa.
Mzee ni mzima wa afya.
Ni mzima wa afya, na tukimaliza na wewe hapa utamuona, hata kama hutafanya na interview na yeye, umemaliza na mimi kama vile msemaji, lakini ni mzima wa afya, tena iko na nguvu kabisa, anaweza kacheza hata kabumbu.
Wow.
Asante sana.
Ni jambo la heri sana. Sisi wote roho ilikuwa juu. Na pia jana nilikuja na haraka haraka, unaona jana sinifuata.
Ah, wewe niliona umetoka Yasho.
Kama mzee nakuja naambiwa hivi, eske ni kweli?
Ulitoka Yasho niliona.
So nafikiri katika kila swali ambalo watu walikuwa wako wanajiuliza kuhusiana na mzee, mzee ndio huyo hapa. Yuko mzima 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 mwa afya. Kwa hiyo zile habari zote ambazo mko unazisikia watu wanasema hivi na hivi na hivi ni za uongo, ni za uongo, ni za uongo. Tumekuja kumtembelea mzee na mzee yuko hapa, yuko na afya tena mnamuona. Donc ni hivyo tu. Labda mzee ungesalimia watu kidogo.
Ndio. Sisi tumeshukuru sababu mmefika. Nadhani mlikuja na mahabari ya mingi ambao mlisikia kwenye mitandao kwamba labda kulikuwa mashambulizi moja ilipita juu yangu na nikatoweka. Habari kama hiyo ni habari ya uongo kabisa, wala hakukuwa hata tishio moja ambao linifikia hapa, hakuna. Hapa tuko sawa, tangia nifike hapa Mplene tuko vizuri na wandugu wa magrupe zingine, ikuwe wandugu wa Fulero, wa Bembe, makabila zingine zote, grupe zote tuseme, tuko vizuri sana, hakuna shida, tunafanya kazi pamoja pasipo tatizo yote ile. Tuko sawa, hatujui kama shetani kama hili inaweza tokea wapi.
Yeah.
Ndio ile tunaweza sema tu.
Tunashukuru sana.
Habari mlisikia ni ya uongo, hata mimi nilipokea kwenye mitandao, ni habari ya uongo sana.
Yeah. Tunashukuru sana. Tegemezi la watoto wa Sud Kivu, Nord Kivu, DRC kote ni huu mzee wetu ambaye mnamuona. Unaona? Ili mimi sitakuwa nalificha, mara mingi nasemaga hivi, sisi tuna kawaida yetu, sisi Wabembe zaidi. Na desturi yetu ni kwamba kiongozi ambaye tuko naye tunamjua ni nani. Na watu wote tofauti na Wabembe, makabila mengine yote wanajua usalama Uvira kama umepatikana kwa sababu mzee ameonyesha nia ya kutoka kule na kuja huku na kudhibiti maeneo. Bila hivyo kama sisi wote hatuko tena hapo.
Kwa hiyo mzee yuko mzima, yuko salama, na Baraka1 TV tumekuja hapa na kazi bado inaendelea. Asante. Nashukuru sana.
Asante sana.